Wazo la kufanya kazi ya sanaa ya kutengeneza sanamu ya tembo lilikuja baada ya takwimu ambazo zilitolewa na serikali kwamba tembo wetu wanateketea. Takribani tembo robo ya tembo wote wa Afrika walikuwa wanatokea Tanzania, lakini sasa hivi wengi wanakufa kwa kuuawa na kufanyiwa biashara ya meno yao. Kwa hiyo likanijia hilo wazo kama msanii kufanya kazi ambayo itakuwa ni kampeni ya kupinga mauaji ya tembo. Tulikuwa tumepanga kufanya uzinduzi kwa maandamano. Kwa bahati nzuri au mbaya, siku hiyo ilikuwa ni ya mvua sana, lakini cha kushangaza nimepata ushirikiano mkubwa sana wa wasanii wenzangu kutoka Nafasi Art Space, na watu kwa kweli walijitoa sana wakifanya kazi, na tulisema tuliweza kukaa pamoja tukasema tembo hata siku moja hakuwahi kuuawa na mvua, lakini binadamu ndo wanaua tembo. Walijitokeza wacheza ngoma, watu wa sarakasi, wachekeshaji, wote tukawa kwa pamoja tukifanya maandamano. Imekuwa ni wakati mzuri kuzungumzia masuala ya hifadhi zetu na kuwalinda tembo wetu, kwa sababu tembo ana msaada mkubwa sana katika ekolojia ya misitu, na tembo pia katika kupotea kwake ni athari kwa ekolojia ya misitu na pia kwa wanyama wengine. Hii project ya Peke tumeifungua, tumeizindua Dar es Salaam, lakini lengo la mradi ni kufikia umma zaidi wa Watanzania. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wafadhili tunategemea kwamba wataliona jambo hili na umuhimu wake na kuweza kusaidia mradi huu ili tuweze kufikia wananchi ikiwezekana katika mikoa mingine ya Tanzania. Na tunaona kwamba kwa kutumia sanaa inakuwa na nguvu sana kuwakusanyisha watu pamoja na kuwapa watu sauti, kwa sababu inaonekana sasa hivi tunahitaji sauti ya wananchi zaidi katika kukemea swala hili la uharamia wa meno ya tembo. Tunafahamu kwamba serikali ina dhamana ya kulinda, lakini sisi pia kama wananchi nafikiri tunahitaji kupaza sauti kukemea wale wahalifu ambao wanapenda kujinufaisha wao wenyewe na sio kwa maendeleo ya taifa zima. Peke nilikuwa nimemtengeneza akiwa na rangi nyeupe. Rangi nyeupe katika mtazamo wangu wa kisanii nilikuwa nataka awe kama kitambaa cheupe ambacho watu wanaweza wakaandika juu yake. Pia tulikuwa na mabao ambayo pia tulikuwa tumechora mistari ya picha za tembo, na pia tukawa tuna ubao ambao tumeukata kwa shape ya tembo, na watu walikuwa wanachukua ule ubao wanapiga mistari, wanachora, na wengine wakawa wanakuja wanapaka rangi, wanafunzi, watu wazima pia, kina mama na kina baba wengi walikuwa wakifanya hiyo. Walipata nafasi ya kumpaka rangi, wengine wakaandika jumbe zao juu ya picha zile za tembo.